Tumewapokea wageni kutoka wawakilishi kutoka World Bank, Benki ya Dunia precisely, tukiwa na Dr. Tim Curry ambaye yeye ndo kiongozi wa timu. Ni mradi ambao umeanza mchakato wake mwaka 2017. Sio jambo ambalo ni geni sana, lakini kitu ambacho kimetokea kwa utofauti ni kwamba serikali chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili limeweza kumalizika mapema na hatimaye mwaka huu wametupatia kiasi cha milioni 150, ambayo hizo ni fedha za Kimarekani ambazo zinakuja kuboresha huduma ya mawasiliano nchini kwetu. Huduma hiyo tukianzia na miundombinu. Miundombinu ya TEHAMA ni sawasawa na miundombinu ya barabara. Barabara likiwa na mabonde au tope, gari likiwa linapita linaweza kupata shida sana au likachelewa kufika, si ndivyo jamani? Lakini sasa ukiweka lami, maana yake unafanyaje? Unakimbia, unafika kwa wakati bila kuwa na changamoto. Na ndivyo katika mawasiliano ilivyo, kwamba barabara zetu sasa, miundombinu yetu ya TEHAMA tunapoiboresha na inakuwa mizuri zaidi, maana yake hata mawasiliano yale yanakuwa na kiwango kinachofanyaje, kinachotakiwa. Lakini pia mtu anaweza kafika kwa wakati bila kuwa na shida. Sasa na mradi huu unakuja kulenga taasisi zetu takribani 4, ambapo kuna mfuko wa mawasiliano kwa wote kupitia ile connectivity, kuunganishwa kwa miundombinu na ujenzi wa minara ya kutosha, lakini tukiwa tunaboresha mifumo ya mawasiliano serikalini. Lakini vile vile huduma hizi zitaanza kupatikana katika kiwango kinachotakiwa ukiwa umekaa nyumbani kwako. Maana yake kwamba badala ya wewe kunyanyuka hapa unaenda sehemu nyingine kupata huduma, basi unaweza ukabaki pale pale ulipo na ukaweza kupata huduma yenye kiwango. Unaweza ukatuma M-Pesa lakini usipate jibu kwa haraka. Kuna nini pale? Inawezekana kuna tatizo la network, au unaweza ukataka kuchukua pesa kutoka kwenye akaunti yako ya CRDB. CRDB sio kwamba wana tatizo, inawezekana ni huu mfumo na miundombinu yenyewe haijakaa vizuri, na ndio maana haupati response ya haraka haraka, mrejesho wa haraka haraka. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Tunaenda kuboresha miundombinu kupitia hizi fedha, lakini vile vile serikali yetu inaenda kuwa connected, mikoa, wilaya, idara za serikali, taasisi za serikali zinaenda kuongea pamoja. Manake kama ndivyo hapa nimetolea mfano mfumo wetu wa anwani za makazi na postcode, manake kwamba wewe huhitaji TRA waanze kuuliza sijui nani TIN namba yako. Tumeunganisha sasa. Unapoenda TRA wanapokuunganisha na anwani za makazi unapoishi, automatically na TIN namba yako na BRELA unapoenda na sehemu nyingine, unakuta kwamba kila sehemu taarifa zako zinafanyaje? Zinafahamika. Sijui ile lete hiki lete hiki lete hiki, tunaenda kuondoa hiyo. Serikali inaenda kuongea sauti moja. Kwa hiyo kupitia mradi huu sisi tunashukuru sana serikali kupitia kwa Amiri Jeshi Mkuu ambao ni rais wetu mpendwa kabisa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kuhakikisha mkopo huu unapatikana kwa muda. Kumbukeni nimesema mchakato ulianza mwaka 2000 na ngapi? 17, lakini haikuwezekana kwa kipindi chote hicho, lakini imekuja kuwezekana mwaka 2021 chini ya serikali ya awamu ya 6. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na timu nzima ambayo imefanya kazi kwa kushirikiana na timu ambayo inatoka World Bank, Benki ya Dunia. Lakini sisi kama serikali sasa tumejipanga vizuri sana kushirikiana na wenzetu kutoka World Bank kuhakikisha kwamba malengo ya Watanzania ya kuona huduma ambayo inaridhisha inafikiwa. Lakini vile vile tunasema kwamba tunaenda kuleta huduma yenye ubora lakini yenye gharama nafuu. Haya mambo kwa kweli ni makubwa.
Mimi tangu nimekuwa mtaalamu wa masuala ya mifumo na ICT, tangu nilivyoajiriwa serikalini sijawahi kuona mradi mkubwa. Wenzangu mmeshawahi kuona? Huu ndio mara ya kwanza. Haya ni mapinduzi makubwa sana. Twendeni tukaliseme kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba matokeo yake baada ya mradi huu kukamilika na tukausimamia vizuri bila kuwa na mianya yoyote ambayo itawavunja moyo. Tukishasimamia vizuri, na naamini kabisa timu yetu imekaa iko vizuri, katibu mkuu yuko vizuri, Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo yake ambayo amekuwa akiyatoa, tuko vizuri. Tunawahakikishia kwamba tutasimamia vizuri ili tupate fursa ya kupata mkopo mwingine. Si ndio jamani?
Kabisa.
Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tuwe na tunapofanya vizuri tunakuwa tumetengeneza matoleo mengine ya kupokea mkopo mwingine ili Watanzania waendelee kunufaika na sekta ya mawasiliano ambayo ndio inaenda kuwa chagizo kubwa katika uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu, mawasiliano ni njia mojawapo ya uchumi wa nchi hii, na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tutahakikisha kwamba tunaenda kusimamia kila linalowezekana kuboresha miundombinu ambayo ni ya kimkakati, kwa mfano kama data center, miundombinu ya kimkakati kama vile anwani za makazi, miundombinu ya kimkakati ujenzi wa minara katika pembezoni kule mipakani na kadhalika. Lakini lengo mwisho wa siku hiyo miundombinu ikatoe huduma iliyo na kiwango kinachotakiwa, lakini yenye gharama nafuu.